Ambaye yeye mwenyewe atakwenda kujitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa Paul Langu.
Kwa nini Paul Langu?
Of course ni jina kama majina mengine. Sema asili ya jina langu limetokana na watu wa Singida, Wanyaturu, ambao linamaanisha kwamba ni wingu, yani.
Na najua yako malengo mpaka kututembelea studio zetu, na kikubwa sana ambacho kimekuleta katika studio zetu ni kutaka kutuambia kitu gani siku ya leo?
Jambo kubwa ambalo limenileta mahali hapa ni kwa ajili ya kutambulisha kazi zangu za muziki wa Injili.
Okay, na labda ningependa kujua kwamba mpaka sasa una kazi ngapi na ni wimbo gani ambao umekuleta hapa studio kwa ajili ya kutambulisha kwa wale watazamaji wasiokujua.
Mpaka sasa nina nyimbo 8, ambapo kati hizo nyimbo 8, nyimbo 5 ni video na nyimbo 3 ni za audio. Na wimbo ambao umebeba album ni wimbo mmoja ambao unafahamika kwa jina la Anarudi.
Ni wengi wamekuwa wakifanya mziki wa nyimbo za kidunia kwa ajili ya kupata maslahi. Je, wewe kwa upande wako wa nyimbo za Injili umekuja kwa ajili ya maslahi au kwa ajili ya kulifikisha neno la Mungu mahali ambapo panatakiwa?
Kwanza siku zote hamna biashara inayolipa kama biashara ya sanaa. Na sanaa ina faida kubwa na watu wengi sana, ndio maana mnaona watu wameendelea kupitia sanaa. Lakini unajua kila kitu unapokifanya huwaga kina malengo. Sasa lengo la mimi kufanya huu mziki sio kwamba kwa ajili ya kipato, labda nimeamua kuingia kwenye mziki kwa sababu labda hali ngumu ya kimaisha ili nipate kipato niweze kuishi. Hapana. Mimi kati ya zile karama ambazo alitoa Mungu kuna karama ambayo pia ya uimbaji. Kwa hiyo nimeamua kutumika kwa njia ya uimbaji ili kufikisha ujumbe kwa wale ambao wako mbali, wanapenda yani wao huwaga wanabarikiwa kupitia huduma ya
Kazi hizi huwa zinahitaji pesa ili kuweza kufanikisha uimbaji, maana huwezi kwenda studio kurekodi pasipo na pesa. Je, upande wako wewe uko na management au unajitegemea wewe mwenyewe?
Of course mimi najitegemea mimi mwenyewe. Licha ya kwamba ninafanya kazi, kuna timu ambayo inaitwa Ndani Media ambayo tumefanya nao kazi kwa muda mrefu kidogo, na ndio imesimamia project zote hususan katika upande wa video production. Kwa hiyo mimi kama mimi najitegemea katika gharama za audio, katika gharama za mambo ya video production, katika mambo ya dressing, kila kitu najitegemea mimi mwenyewe. Of course mimi bado ni mwanafunzi, nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni mwaka wa kwanza. Kwa hiyo kusema kwamba nina kazi ambayo labda iko official, hapana. Mimi bado ni mwanafunzi na ninaendelea na masomo.
Unawezaje kukizi muda wa kuimba na kukizi muda wa shuleni?
Of course ni miongoni mwa changamoto ambayo ni kubwa katika hii huduma na katika hii kazi ambayo naifanya ni hususan swala la shule, kwa sababu nimeanza muziki nikiwa kidato cha 5 mwaka 2020. Sasa katika upande wa kumanage muda wa darasani na muda wa kufanya huduma, yani imekuwa ni changamoto. Lakini ndio maana kuna muda ilikuwa nafikia mpaka hatua kabisa tunatoroka shule, tunaruka uzio, tunashughulikia masuala ya labda ya kwenda kufanya video production, kufanya audio production. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo muda, yani kugawa muda ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini hivyo hivyo waga kuna muda tunajaribu kutenga muda mdogo kwa ajili ya darasani, kuna muda mdogo kwa ajili ya huduma na mambo yanaenda sawa.
Lengo
Yote yaliyotabiriwa yameshatimia, njaa kila mahali, vita kila kukicha, magonjwa yasiyotibika kila kona, hizo zote ni dalili za kuja kwake. Anarudi, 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 walio wake wataenda naye.